God is a good God, is so loving.
Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni wa upendo sana.
I pray that I will take the available time.
Naomba kwamba nitachukua muda ambao upo.
I'm trusting God to time myself within some space.
Namwaminia Mungu kuweza kujipima katika muda fulani.
Amen to Jesus.
Amina kwa Yesu.
Israel were a people of God.
Israeli walikuwa watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
And the Bible says, whatever happened to Israel or to the Israelites was a learning, a case study, something that the church needs to learn from.
Na Biblia inasema kwamba chochote kilichotokea kwa wana wa Israeli ilikuwa ni masomo, ilikuwa ya kujifundisha, kitu ambacho kanisa lafaa kujifunza kutokana nayo.
Paul puts it this way: they were a shadow of the things to come.
Paulo anaiweka hivi kwamba walikuwa uvuli wa mambo yajayo.
So the church today is the reality of the Israelites then.
Kwa hivyo kanisa leo ni uhalisi wa Israeli waliokuwa wakati ule.
Hallelujah.
Haleluya.
And we really appreciate God because He's a God who fulfills His will in levels and in stages.
Na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu yeye ni Mungu anayetimiza mapenzi yake katika viwango na katika hatua.
Everything that is happening today was there before in God's mind.
Kila kitu ambacho kinatokea leo kilikuwepo hapo mbeleni katika nia ya Mungu,
It unfolds according to God's timing.
inajifunua kulingana na muda wa Mungu.
There are things that God spoke by the prophets,
Kuna vitu ambavyo Mungu alinena kuwapitia wa manabii,
and as they were allowed to have a glimpse of them in their knowledge,
na waliporuhusiwa kuweza kupata kionjo chao katika ufahamu wao,
they really searched and desired.
waliweza kutafuta na wakaweza kutamani.
But you see, as a prophet, they were voices.
Lakini unaona, kama nabii walikuwa bila sauti, walikuwa masauti samahani.
They were voices. God was using them.
Mungu alikuwa anawatumia,
But God did not allow some of the things that He used them to speak
lakini Mungu hakuruhusu baadhi ya vitu ambavyo aliwatumia kunena kwa wao kuweza kujua.
for them to know. Amen.
Amina.
So it left them with questions, desire.
Kwa hivyo iliwaacha na maswali, wana tamaa, kwa sababu baadhi ya unabii ilikuwa nguvu sana,
Because some prophecies were so powerful and they longed to understand and if possible have a glimpse.
na walitamania sana kufahamu na ikiwezekana waweze kuwa na kionjo chake.
Let me submit to us, church.
Wacha niwaambie leo kanisa
We are the most privileged according to the calendar of God.
kwamba sisi ndio watu ambao tuna nafasi bora zaidi kulingana na kalenda ya Mungu.
The best time is our time.
Wakati mzuri zaidi ni wakati wetu, si wakati wa manabii, si wakati wa wana wa Israeli, wakati wetu.
Not the prophet's time, not the children of Israel's time. Our time. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Exodus chapter number 3 and verse 11,
Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 11,
I'll bring you from the Israelites to our time.
nitawaleta kutoka kwa wana wa Israeli hadi kwa wakati wetu.
What is our topic?
Je, somo letu ni Yesu niliye.
Jesus the I Am. Jesus the I Am.
Yesu niliye.
Exodus 3:11.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa 11.
And Moses said unto God, Who am I that I should go unto Pharaoh and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
And he said, Certainly I will be with you, and this shall be a token unto you that I have sent you. When you have brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
And Moses said unto God, Behold, when I come unto the children of Israel, and shall say unto them, The God of your fathers has sent me unto you, and they shall say unto me, What is his name? What shall I say unto them?
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
And God said unto Moses, I am that I am. And he said, Thus shall you say unto the children of Israel, I am has sent me unto you.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
And God said, and moreover unto Moses, you shall say unto the children of Israel, the Lord God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me unto you. This is my name forever, and this is my memorial unto all generations.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
That is a generation that lived in the shadows of what God would later on fulfill in our lives as the church.
Hicho ni kizazi ambacho kiliishi katika uvuli ya yale ambayo Mungu angetimiza baadaye katika nyakati zetu kama kanisa.
We are in the time of fulfillment
Sisi tuko katika wakati wa utimilifu wa mengi ambayo yalikuwa unabii
of much of the prophecies about the freedom that was to be born.
kuhusu uhuru ambao ungezaliwa.
It begins all the way from Genesis chapter 3.
Inaanzia kule Mwanzo mlango wa 3,
But today I'll focus on a few areas and then we will be through.
lakini leo nitazingatia maeneo machache alafu tutakuwa tumemaliza.
To Israel, let me begin with Moses.
Kwa Israeli, wacha nianze na Musa.
As high as Moses operated with God,
Musa alivyoweza kutenda na Mungu akiwa juu zaidi.
you look at Moses and God.
Ukimwangalia Musa na Mungu,
God calls him my friend.
Mungu anamuita rafiki yangu.
The man who saw God and lived.
Mtu aliyemwona Mungu na akaishi bado.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But what did God say?
Lakini Mungu anasema nini?
It doesn't matter how big you will become.
Haijalishi utakuwa mkubwa kiasi gani, uhusiano wangu nami na ni kwamba nitakuwa pamoja nawe.
My relationship with you is that I will be with you. With you means, hallelujah, together with you.
Kuwa nawe inamaanisha, haleluya, pamoja na wewe, na wewe.
With you. Are you with me?
Mko pamoja nami?
That is not where we are.
Hiyo si ndipo tulipo.
Then verse number 13, God introduces himself to Moses as the God of your fathers.
Mstari wa 13, Mungu anajitambulisha mwenyewe kwa Musa kama Mungu wa baba zako.
We don't relate with God once again now as the God of our fathers.
Hatuhusiani na Mungu wetu sasa hivi kama Mungu wa baba zetu.
We can mention it, but I can tell you, our fathers did not have the privilege that we have.
Tunaweza itaja, lakini naweza kuambia baba zetu hawakuwa na fursa ambayo sisi tuko nayo.
Amen.
Amina.
So even as we mention the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob,
Kwa hivyo hata tukitaja Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, lazima tuwe na ufahamu
we should have the understanding that our relationship with God now is better than the relationship with God that Abraham, Isaac, and Jacob had in their time.
kwamba uhusiano wetu na Mungu sasa ni uhusiano bora kuliko ule uhusiano ambao Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa nao na Mungu.
So the Jesus we are celebrating his birth today or commemorating his birth today
Kwa hivyo Yesu ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake siku ya leo aliweza kuhitimisha, aliweza kutugeuza, alituhamisha
graduated us. He translated us. He moved us from God being the God of our fathers, Abraham, Isaac, and Jacob,
kutoka kwa Mungu kuwa Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
from God being the God who is with us,
kutoka kwa Mungu kuwa pamoja nasi
and to God our Father.
na kutufikisha kwa Mungu ambaye ni baba yetu.
So let's look at Jesus. Let's look at Jesus.
Kwa hivyo acha tumwangalie Yesu.
Let's look at Jesus. That's why it's good to be a Bible scholar, a person who knows the Bible a little bit,
Ndio sababu inafaa uwe mtu ambaye anajua Biblia kiasi,
so that it doesn't matter the speed at which we go, you grasp everything.
ili kwamba haijalishi mwendo upi ambao tunaenda utashika kila kitu.
7:14, Isaiah.
Isaya 7:14.
Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel.
Isaya mlango wa 7 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
A sign, something that is showing something bigger or more.
Dalili, kitu ambacho kinaonyesha kitu kikubwa zaidi ama cha kupita kiasi.
A virgin shall conceive without a man, but will still be pregnant and will give birth to a person.
Bikira atachukua mimba bila kuwa na mwanamume, lakini baada atakuwa na ujauzito na atamzaa mtoto kwa mtu.
But that person will not just be a person.
Lakini huyo mtu hatakuwa mtu tu, atakuwa Imanueli.
He will be Emmanuel. The word Emmanuel means God with us.
Jina Imanueli linamaanisha Mungu pamoja nasi.
So a virgin shall conceive by the Spirit
Hivyo bikira atapata mimba kupitia Roho Mtakatifu na atamzaa mtoto.
and shall give birth to a child. This child will be God.
Huyu mtoto atakuwa Mungu,
But not God in heaven, God with men.
lakini si Mungu aliye mbinguni, Mungu aliye pamoja na wanadamu.
The journey begins.
Safari inaanza.
For Abraham, he was the God who would visit from heaven and go back.
Kwa Ibrahimu alikuwa Mungu ambaye angemtembelea kutoka mbinguni na arejee.
To Isaac, he is God who would visit, be with him, and leave.
Kwa Isaka ni Mungu ambaye angemtembelea awe pamoja naye, alafu aondoke.
For Jacob the same.
Kwa Yakobo hivyo hivyo.
You remember when Jacob wrestled with him.
Unakumbuka hata Yakobo aling'ang'ana naye, aliminyana naye.
Amina.
Amina.
But for us, Isaiah foreseeing our age,
Lakini kwetu sisi Isaya alitangulia kuona nyakati zetu.
he doesn't see the God who will be in heaven and his people on earth.
Haoni Mungu ambaye atakuwa mbinguni na watu wake duniani.
He sees the God who will dwell with the people.
Anaona Mungu ambaye atakaa na watu.
And the Bible says that will be a sign, meaning you need to study more
Na Biblia inasema hiyo itakuwa ishara, kumaanisha inafaa ujifundishe zaidi kuhusu hii ishara.
about this sign. What does it really entail?
Inahusisha nini haswa?
That is why I say we are talking about Jesus, the I am.
Ndio sababu nilisema kwamba tunamwongea kuhusu Yesu ambaye ndiye niliye.
If God the Father was I am to the children of Israel, the word I am grammatically,
Kama Mungu Baba alikuwa mimi ndiye kwa wana wa Israeli, jina ni mimi niliye katika hali ya kilugha, ikiwezekana haifai kuisha na kikomo, inafaa kuwa wazi, na hiyo ndicho Mungu alichomaanisha.
if possible, should not end with a full stop. It should remain open. And that is what God meant. That is why today we have all the attributes that we have given our God.
Hiyo ndio maana leo tuna majina yote ambayo tumepatia Mungu, unayajua.
You know them. I am Shammah.
Mimi niliye Shama, mimi niliye Jire, unayajua yote, Bwana asifiwe.
I am Jireh. I am, you know all of them. Praise the Lord. Now, our Lord Jesus is our I am.
Na sasa Bwana wetu Yesu, yeye ndiye niliye wetu.
Hey, are you still here?
Je, bado uko hapa?
Amen.
Amina.
Let's rush to verse 9. Let me show you something. Chapter 9, sorry, chapter 9.
Tukimbie kwa mlango wa 9 nikuonyeshe kitu.
Isaiah from verse 1.
Isaya mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Isaiah is still foreseeing by the Spirit
Isaya baada anaona kupitia Roho Mtakatifu vitu ambavyo vitatokea baadaye, na leo vipo.
things that will come. And today they are. I say, and today they are.
Anasema leo vipo, si kwa mwingine yote, lakini kwetu sisi
Not to anyone but to us. So much so that Paul felt jealous.
zaidi sana, ili kwamba Paulo aliweza kuhisi katika Warumi 4 ama 5,
Should it be Romans 4:5? He says, how I cry for my own flesh, my own people, that they may be saved.
anasema kwamba nilililia mwili wangu mwenyewe, watu wangu wenyewe, kwamba wakaweze kuokolewa.
He is comparing the time that Israel lived,
Analinganisha wakati ambapo Wanaisraeli waliishi, vile ambavyo walimuona Mungu kwa wingi, walivyohusiana na Mungu, alafu anatazama jinsi tunahusiana na Mungu sasa kama kanisa, na anasema kwamba niombavyo kwamba Israeli pia wangekuwa sehemu ya hii, kwa sababu tuko katika wakati bora.
how much of God they saw, how they related with God. And then he looks at how we relate with God now as the church. And he says, how I pray that Israel will also be part of this, because we are in a better time. Somebody say a better time.
Mtu sema wakati bora.
Yeah, I know there is a fulfillment that is coming.
Najua kuna utimizo ambao unakuja, lakini wacha nikwambie, maisha chini ya jua, tuko katika wakati ulio bora zaidi.
But let me tell you, life under the sun, we are in the best age. I repeat, life under, because there is life after this.
Narudia, kwa sababu kuna maisha baada ya haya,
But life under the sun in this body, we are at the best.
lakini maisha chini ya jua ndani ya mwili huu, sisi tuko wakati ulio bora zaidi.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
John, you should be happy.
Yohana, yafaa ufurahie,
You should be rejoicing and celebrating.
yafaa wewe unasherehekea na kufurahia, kwa sababu Israeli haikuwahi kuona kile ambacho tumeona.
Because Israel never saw what we saw. The men of old never saw what we are having today.
Watu wa kitambo hawakuwahi kuona kile ambacho tunacho leo hii.
Bible says, nevertheless, the dimness shall not be such as it was in her vexation, when at the first they lightly afflicted the land of Zebulun and the land of Naphtali, and afterward did more grievously afflict her by the way of the sea, beyond Jordan in Galilee of the nations.
Biblia inasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
The people that walked in darkness have seen a great light.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
Oh, okay. They that dwell in the land of the shadow of death, upon them has the light shined.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Them that were doomed, you and me, who are like lost sheep for the slaughter, headed for peril.
Wale ambao walikuwa wameangamizwa, wewe na mimi, ambao tulikuwa kama kondoo waliopotea kwa sababu ya kuchinjwa, tukielekea katika kuangamizwa.
The Bible says, we have seen a great light, and the shadow of death is taken away.
Biblia inasema kwamba tumeona nuru kuu na uvuli wa mauti umeondolewa.
The Bible says you have multiplied the nations and not increased the joy. The joy before you, according to the joy in harvest, And as men rejoice when they divide the spoil.
Biblia inasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara.
There's something I want you to understand.
Kuna kitu nataka uelewe.
We read in chapter 7 that, and there he will show us a sign.
Tulisoma katika mlango wa 7 kwamba na hapo atatuonyesha ishara.
The practicality of Jesus' birth
Uhalisi wa kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ishara.
was a sign. A sign of what?
Ishara ya nini?
Of the things that his birth is to bring.
Ya vitu ambavyo kuzaliwa kwake italeta.
And some of them is what we are seeing today.
Na baadhi yavyo ni vile ambavyo tunaviona leo.
Please listen to me.
Tafadhali nisikize.
The fact that you don't have joy doesn't mean it is not there.
Ukweli kwamba hauna furaha haimaanishi kwamba haipo.
It simply means you have not tapped into it.
Inamaanisha tu kwamba haujajiingiza ndani yake.
It was paid for, handed over to us.
Ililipiwa, ikapeanwa kwetu, tunayo yote.
We have it all around. We only need to plug into it. By the way, can I show you something?
Tunahitaji tu kuweza kujiunganisha, kujiingiza ndani.
The Bible says, as a man thinketh in his heart, so is he.
Nikuonyeshe kitu. Biblia inasema kwamba mtu afikiriavyo moyoni mwake ndivyo alivyo.
Please, your thoughts should be drawn from the knowledge.
Tafadhali, fikra zako zinafaa kutoka katika ufahamu.
Don't think circumstantially.
Usifikiri kulingana na hali, fikiri kulingana na maandiko.
Think scripturally. The Bible says in verse 4,
Biblia inasema katika mstari wa 4,
you have broken the yoke of his burden. Thank you, Jesus.
kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Asante Yesu.
Anybody here, the yoke of sin has been broken?
Mtu yeyote hapa ambaye nira ya dhambi imeweza kuvunjika, imevunjwa?
Anyone here who has escaped the consequences of sin?
Yeyote ambaye ameepuka matokeo ya dhambi hapa?
I wish I had the church that knows who they are.
Natamani ningekuwa na kanisa ambalo linajijua wao ni nani.
And the staff of his shoulder, the rod of his oppressor, as in the day of Midian.
Na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani.
Israel confronted the enemy.
Israeli waliweza kumkabili adui.
In some instances, they were defeated.
Katika hali fulani waliweza kushindwa.
In some instances, God fought for them.
Katika nyakati fulani Mungu aliwapigania.
For us, we are told, the one that is in us is greater than him that is in the world.
Kwetu sisi tunaambiwa kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu.
The battle that we fight, we don't fight from a strength to strength perspective.
Vita ambavyo tunapigana, hatupigani kutoka mahali pa nguvu,
We are fighting from a victory perspective.
tunapigana kutoka mahala pa ushindi.
Listen to me, church. As you end this year, everything the devil raises before you, approach it with a victory mentality, because the devil knows what some of you don't know.
Nisikize kanisa, unapomaliza mwaka huu, kila kitu ambacho shetani anainua mbele zako ikabili na nia ya ushindi, kwa sababu adui anajua kila ambacho hamjui.
He knows the coming of Jesus gave him a blow,
Anajua kuja kwa Yesu kulimpa ngumi ya kumwondoa,
disarmed him. But some of us approach him with a mentality that we are going to contend.
iliweza kumwondolea silaha, lakini baadhi yetu tunamkabili na nia kwamba tunaenda kushindana.
There is no day God can contend with what he created.
Hakuna siku ambapo Mungu anaweza kushindana na kile ambacho aliumba.
Let me not go ahead of myself.
Wacha nisiende mbele yangu mwenyewe.
Verse 5.
Ni mstari wa 5.
For every battle of the warrior is confused noise.
Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofiringishwa katika damu,
Aye. God. Okay, for every battle of the warrior is confused with confused noise
kwa sababu kila vita vya shujaa ni kelele iliyochanganyikiwa
and garments rolled in blood.
na mavazi ambayo yameweza kutumbukizwa katika damu,
But this shall be with burning and fuel of fire.
lakini itaweza kuchomwa na moto na hata mafuta ya moto.
Listen to me.
Sikize,
The level of oppression that Israel went through
kiwango cha mateso ambacho Israeli walipitia ilikuwa nyingi sana.
was too much. If it were not for God, the psalmist said,
Kama ingekuwa Mzaburi anasema
the enemy would have wiped us out.
kwamba adui angetuangamiza wote, lakini si kwa wakati wetu.
But not in our time. In our time, ignorance is our problem.
Kwa wakati wetu kutojua ndio shida yetu, kwa sababu kutojua
Because ignorance positions you in a weak place,
kuna kuweka mahala ambapo ni pa udhaifu,
even when strength has been given.
hata wakati nguvu imepeanwa.
Ignorance puts you in a vulnerable position.
Kutojua kuna kuweka mahala ambapo unakuwa hafifu.
The church today is living vulnerably,
Kanisa leo linaishi katika uhafifu wa kutojua, likiogopa jinsi ambavyo liliogopa.
fearing like they feared. No, please.
Tafadhali sio kuja kwa Mesia
The coming of the Messiah was to lift The burden off and to position us between, actually between you and the devil is Jesus.
Kulikuwa kuinua na kuondoa mzigo na kutuweka katika nafasi kati yako wewe na shetani ni Yesu.
Yeah. You don't believe it?
Hauamini?
Between you and the devil is Jesus.
Kati yako wewe na shetani Yesu yupo.
Between you and God,
Kati yako wewe na Mungu hakuna pengo, kwa sababu Yesu alikufa na akatoka njiani
there's no gap. Because Jesus died and got out of the way and attached you to your God.
na akakuunganisha wewe na Mungu wako.
That is what is written.
Hiyo ndivyo imeandikwa.
Now the Bible says in verse number 6,
Biblia inasema katika mstari wa 6,
for unto us,
maana kwa ajili yetu,
for unto us, please,
maana kwa ajili yetu. Tafadhali,
it is another verse, but it is an analysis, it is a conclusion, it is an elaboration of what we have been studying from verse 1.
ni mstari mwingine, lakini ni ufafanuzi na uhitimisho wa kile ambacho tumekuwa tukisoma kutoka mstari wa kwanza.
All this that we have seen from verse 1 are happening because unto us
Haya yote ambayo tumeona kutoka mstari wa kwanza yanatokea kwa sababu kwa ajili yetu
a child is born,
mtoto amezaliwa, na kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume.
and unto us a son is given. And then now you get it well.
Alafu sasa ipate vizuri,
And the government shall be upon his shoulder, meaning he is a governor of all creation.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Inamaanisha kwamba ni mtawala wa vyote vilivyoumbwa.
When the devil
Wakati shetani
knew this,
alijua hii,
he killed children in the time of Herod.
aliwaua wana wakati wa Herode,
Because the devil knew, my oppressor, suppressor, and annihilator has come.
kwa sababu shetani alijua kwamba mtesi wangu na anayenifinyilia na anayenitolea jina amekuja.
For who?
Kwa ajili ya nani?
For you.
Kwa ajili yako.
Did the killings that Herod did,
Je, mauaji yale ambayo Herode alifanya, je, yalishusha kusudi la Yesu kuja?
did it demean the purpose of Jesus coming? Did it stop the purpose?
Je, ilikomesha kusudi?
Did it abort the reason?
Je, iliweza kuavya sababu?
Oh, God Almighty. Ama mnakumbuka makuku ya nyumbani? Ziko. Ziko, si mlizifunga, ziko. They are going nowhere. Be here.
Haziendi mahali kwa hapa.
What we are discussing will give you more chicken.
Kila ambacho tunazungumzia kitakupa kuku wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, some of you are going to eat that chicken with sorrow. So this message should turn that sorrow into joy. Yeah.
Najua baadhi yenu mtakula hao kuku na huzuni, kwa hivyo hii ujumbe inafaa kubadilisha hiyo huzuni kwa furaha.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
The government shall be upon his shoulder.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
I carry a governor, not of Trans Nzoia, not of Africa, not of the visible world,
Ninabeba mtawala, si wa Trans Nzoia, si wa Afrika, si wa ulimwengu unaoonekana, ni wa mbinguni, ni wa duniani na hata kuzimu,
of the heaven, of the earth, of hell, over the devil and his demons.
juu ya shetani au pepo wake.
And the Bible says, and his name shall be called Wonderful Counselor,
Biblia inasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Mighty God, Everlasting, everlasting what?
Baba wa milele,
Not everlasting Son.
si mwana wa milele.
I don't know if you are seeing where we are going.
Sijui kama unaona pale ambapo tunaenda.
Jesus, to us, we understand.
Yesu kwetu sisi tunajua, haleluya,
Hallelujah. He is the Almighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani,
Not to them, to us.
si kwao, kwetu sisi.
Can we run now a little bit?
Tukimbie sasa kidogo.
Emmanuel is not in heaven.
Emanueli hayuko mbinguni.
If Emmanuel is in heaven, that he has stopped being Emmanuel.
Kama Emanueli yuko mbinguni, basi amekoma kuwa Emanueli.
We scrap off that name.
Tunafuta hilo jina.
But if he remains Emmanuel, then he remains God with us.
Lakini kama bado anabaki kuwa Emanueli, basi anabaki kuwa Mungu pamoja nasi.
Praise the Lord. Remember, this is a prophecy fulfilled in our time.
Kumbuka, huu ni unabii ambao unatimilizwa kwa wakati wetu.
So before Jesus died on the cross, he was not Emmanuel.
Kwa hivyo kabla Yesu afe msalabani, hakukuwa Emanueli.
He was there in creation.
Alikuwepo katika uumbaji
Before Genesis in the Bible, Jesus was there.
kabla mwanzo katika Biblia Yesu alikuwepo.
Are you with me?
Yuko pamoja nami?
But he was not Emmanuel.
Lakini hakuwa Imanueli.
To the children of Israel, he was not Emmanuel.
Kwa wana wa Israeli hakuwa Imanueli.
To the prophets, he was not Emmanuel.
Kwa manabii hakuwa Imanueli.
But how much do we celebrate the times of Akina Elijah?
Lakini tunasherekeaje sana nyakati za kina Eliya?
Wow, a man who could call fire from heaven.
Mungu tu ambaye angeita moto kutoka mbinguni.
A man whom the army of God surrounded with Elisha now.
Mtu ambaye jeshi la Mungu lingemzingira Elisha.
We celebrate the times of David.
Tunasherehekea nyakati za Daudi.
We celebrate the times of Peter.
Tunasherehekea nyakati za Petro.
When Jesus was, listen to me, we are in the best time.
Wakati ambapo Yesu, tuko katika wakati ulio bora zaidi.
If no demon joked around Elijah, then actually times 100 and 1,000, no demon should joke around you.
Kama hakuna pepo ambaye aliweza kucheza na Eliya, basi hakuna mara 1000 pepo yote ambaye anafaa kucheza na sisi.
Imagine no death could kill Moses.
Hebu fikiria, hakuna kifo ambacho kingemuua Musa.
Can I give you a deeper revelation about then I run from there?
Nikupe ufahamu wa kindani sana, kitu cha ndani zaidi,
A little bit, something deeper. Because nobody sees God and lives.
kwa sababu hakuna mtu aonaye Mungu na aishi.
God himself said, no man sees me and lives.
Mungu mwenyewe alisema kwamba hakuna mwanadamu atakayeniona na akaishi, lakini Musa alimuona
But Moses saw him. God himself in Numbers 12 testified and said, this is a man who we talk like friends.
Mungu mwenyewe katika Hesabu 11 anashuhudia na kusema huyu ni mtu ambaye tunaongea naye kama marafiki.
Now, so what happened?
Kwa hivyo nini kinafanyika?
That is why nobody could kill Moses.
Hiyo ndio sababu hakuna yeyote angemuua Musa.
You can't see God, relate with God, attached with God,
Hawezi kumwona Mungu, uhusiane na Mungu, ukaweza kushikamana na Mungu na ukaweza kubaki mwanadamu.
and you remain man. So he became a God and God testified.
Kwa hivyo alifanyika Mungu na Mungu anashuhudia.
Because of that, no demon could kill him.
Kwa sababu ya hiyo hakuna pepo lingemuua.
That is why his body, when he had passed, was still required by demons.
Hiyo ndio sababu mwili wake alipokufa bado ulihitajika na mapepo.
Today I can tell you, we are better than Moses.
Leo naweza kuambia kwamba sisi ni bora kuliko Musa.
Moses' time was an experience.
Wakati wa Musa ulikuwa ni wakati wa tukio,
But to us, it is a reality.
lakini kwetu sisi ni uhalisi.
Listen to me. Moses rubbed on God.
Musa aliweza kujisugua kwa tuna Mungu ndani yetu.
We have God in us. What a better people, what a better time.
Sisi ni watu walio bora zaidi, wakati bora zaidi.
Change your mind and the devil will change his position around your life.
Badilisha nia yako na shetani atabadilisha nafasi yake katika maisha yako.
I say change how you know yourself, change how you see yourself, change what you know concerning your relationship with God.
Badilisha jinsi ambavyo unajijua, badilisha jinsi ambavyo unajijua, badilisha jinsi ambavyo unajua kuhusu uhusiano wako na Mungu.
And the devil will automatically relocate.
Na shetani bila shaka atahama.
He's joking because he knows there is an ignorance playing around.
Anafanya mzaha kwa sababu anajua kutofahamu kunacheza karibu na wewe.
The church today is full of prayer with less knowledge.
Kanisa leo limejaa maombi bila ufahamu.
Some of the prayers we pray is because we don't know who we are.
Baadhi ya maombi ambayo tunaomba ni kwa sababu hatujui sisi ni kina nani.
And the devil listens and says, I can hear that prayer.
Na shetani anasikia. Na anasema naweza kusikia maombi.
That is a prayer from the place of ignorance.
Hayo ni maombi yanayotoka mahala pa pasipokuwa na ufahamu.
We have a holiday. We have a holiday.
Tuna likizo.
There is a kind of prayer we are going to pray as from today.
Kuna aina ya maombi ambayo tunaenda kuomba kutoka leo.
Some of you, the tears you have teared are a waste.
Baadhi yenu machozi ambayo mmelia yamekuwa tu kupoteza.
You. If your child ever comes before you crying,
Wewe kama mtoto wako
every time he comes, he cries.
wakati wote anapokuja analia,
He wants to hug you, he's crying.
anataka kukumbatia analia, anataka kuona analia, anataka chakula analia,
He wants to see you, he's crying. He wants food, he's crying. He just wants to greet you, he's crying.
wakati anataka kusalimu analia.
What do you do with that child?
Utafanya nini na wewe mtoto?
I think,
Fikiria. Itakuwa moto.
who am I to you?
Mimi ni nani kwako?
And none of you
Na hakuna yeyote kati yenu ambaye ni upendo.
is love. You are Bunyasi, you are Mochoge, you are Veronica, you are you.
Wewe nyinyi ni nyinyi, lakini Mungu yeye ni pendo.
But God is love. How do you approach love?
Unakaribiaje ama unakabiliaje upendo?
Let's leave love beside.
Wacha tuache hiyo kando.
Let me show you what I want to show you very fast.
Acha nikuonyeshe kile ambacho nataka kuonyesha.
Now, for us, for them he was the God of their fathers.
Sasa kwetu sisi, kwa wao alikuwa Mungu wa baba zao,
To us, he is our Father.
kwetu sisi ni baba yetu. Amen.
Spirit of God, help us understand this.
Roho Mungu tusaidie kufahamu hii.
If you You read your Bible well,
Ukisoma Biblia yako vizuri,
this should be Gideon.
inafaa kuwa ni Gideoni.
Gideon is told something in Judges chapter 6.
Gideoni anaambiwa kitu katika Waamuzi mlango wa 6
The Lord is with you, you mighty man of valor.
kwamba Bwana yu pamoja nawe, we mtu mkuu shujaa.
What is his response?
Je, kuitikia kwake ni kama Mungu yu pamoja nasi?
If God be with us, that is where we go wrong.
Hapo ndipo huwa tunakosea.
We read the Bible and we look at the children of Israel.
Tunasoma Biblia na tunaangalia wana wa Israeli,
We look at the kings, the prophets, the judges. We look at the psalmists, and we want to relate with God the way they related with God.
tunaona wafalme, manabii na waamuzi, alafu tunataka kuhusiana na Mungu jinsi walivyohusiana na Mungu.
Error.
Makosa.
The God that Elijah related with
Mungu ambaye Eliya alihusiana naye
was not at the level that he relates with us.
hakuwa kwa kiwango ambacho anahusiana nasi.
God was never in Elijah,
Mungu hakuwahi kuwa ndani ya Eliya,
but he's in you.
lakini yuko ndani yako wewe.
Now, Gideon has been told.
Gideoni ameambiwa
God is so precise.
kwamba
God is with you.
Mungu yu pamoja nawe.
That should change everything.
Hiyo inafaa ibadilishe kila kitu.
And today I announce before you great people, God is not just with you, He is in you.
Na leo natangaza mbele yenu watu wakuu kwamba Mungu yeye hayuko tu pamoja nawe, yuko ndani yako.
What did you receive it?
Ama
John chapter 1 verse 12 and 13. Did you receive it?
Yohana mlango wa kwanza 12:13, ulimpokea?
Did you receive it?
Je, ulimpokea?
To where? To your head.
Ukamwingiza wapi? Kichwani pako?
To your life.
Kwa maisha yako?
And the Bible says now,
Na Biblia inasema sasa,
when God looks at John the Spirit,
wakati Mungu anamuona Yohana roho, anaona Yesu.
he sees Jesus. When the devil looks at John the Spirit,
Wakati shetani anamwangalia Yohana roho, anaona Yesu.
he sees Jesus. But when John looks at himself,
Lakini wakati Yohana anajitazama, anaona
the son of who? Uko Uko.
mwana wa
The son of Bunyasi, who failed exam so that he has no belly today, who falls sick, who can be found in an accident, who can die anytime, who a mosquito can give malaria.
ambaye alianguka ili kwamba leo hana kitambi, ambaye alikuwa mgonjwa, ambaye anagonjeka, yule ambaye anapatikana kwenye ajali, yule ambaye anayekufa wakati wote, yule ambaye mbu anaweza mpatia malaria.
The devil knows the scripture. Bible says, him that is joined to Christ is one spirit.
Shetani anajua maandiko, Biblia inasema kwamba yeye ambaye ameunganishwa na Kristo ni roho moja.
But what is the devil doing?
Lakini shetani anafanya nini?
The devil is ever showing you how God is in heaven.
Shetani wakati wote anakuonyesha jinsi Mungu yuko mbinguni.
Jesus himself is so weak.
Yesu mwenyewe ni mdhaifu sana, analia kando ya Baba.
He's crying at the side of the Father. And you are so vulnerable because the devil is all over.
Na wewe ni uko dhaifu sana kuvamiwa, kwa sababu shetani yuko kila mahali.
Shame on the enemy of ignorance from today.
Aibu kwa yule pepo wa kutojua leo, hatuendi huko tena kwa jina la Yesu.
We are not going back there in Jesus' name. I commission you with the grace to know who you are, so that from today you will not be intimidated by the arrows of the enemy.
Naweka na neema leo kujua wewe ni nani, kwamba kutoka leo hautaweza kushtuka kwa zile mishale za adui.
Listen to me. There are many battles by God's grace that can never come near me because of what I know about me.
Kuna vita vingi kwa msaada wa Mungu ambavyo haviwezi kukaribia kwa sababu ya kile ambacho najua kunihusu mimi.
Praise the name of the Lord. Should I finish? Yes.
Malize, ndio
So, God is not the God of our fathers.
hivyo. Mungu si Mungu wa baba zetu, yeye ni Mungu wetu,
He's our God. Not just our God.
si Mungu wetu tu.
Actually, let me show you.
Na kwa hakika nikuonyeshe.
Do you know that Jesus was nothing if God was not with him?
Je, unajua kwamba Yesu hakuwa chochote kama Mungu hangekuwa naye?
When he was here,
Wakati alikuwa hapa,
when he was 100% man, 100% God.
wakati alikuwa 100% mwanadamu,
Before he became 100% man, 100% God, he was 100% man at some point from day one up to the day of up to the 30th year.
alikuwa mwanadamu 100% kutoka siku ya kwanza mpaka mwaka wa 30.
But the Bible says, that is John chapter, should it be 17?
Lakini Biblia inasema
Let me see.
hiyo ni Yohana mlango wa 20.
John chapter 20. John 20.
Yohana mlango wa 20 tunasoma 17.
We are reading verse 17. Blessed be the name of the Lord.
Na Bwana abarikiwe.
20:17, the Bible says, Jesus said unto her,
20. Yesu akamwambia, usinishike.
touch me not. Please, church, be attentive.
Tafadhali kanisa, kwa makini.
I see you walk an easy walk. I see you live a better life.
Na kuona ukitembea mtembeo ambao ni mwepesi, naona ukiishi maisha rahisi kutoka kwa ufahamu ambao unapata leo.
Out of the knowledge you're going to get today. Touch me not. Jesus has just resurrected.
Yesu amefufuka tu, anasema usinishike.
He has not presented himself to the Father.
Hajajipeana kwa Baba.
So he says, I'm not yet ascended to my Father.
Kwa hivyo anasema kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa nani?
But go to who? To my brethren.
Kwa ndugu zangu,
And say unto them, I ascend unto my Father
ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu,
and your Father, my God
Mungu wangu na Mungu wenu.
and your God. So, as Jesus was here,
Hivyo wakati Yesu alipokuwa hapa, ndivyo ulivyo hapa baada ya kumpokea.
so are you here. After receiving him, the demons should listen to this, that from here you are knowing something.
Mapepo yanafaa kusikiza hii kwamba kutoka hapa unajua kitu, nakwambia kukosa ufahamu.
I'm telling you, lack of knowledge. That is Acts chapter 10 verse 38.
Hiyo ni Matendo 10:38.
Sasa mimi nashangaa, we mtu wa media uko na shida gani? The screens are black, you don't care. Where do you live and where do we live?
Runinga zote zinasema unaishi wapi na sisi tunaishi wapi.
The Bible says in Acts chapter 10 verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth.
Biblia inasema katika jinsi Yesu alipompaka Yesu wa Nazareti.
Why did Jesus need the anointing?
Kwa nini Yesu alihitaji kupakwa? Kwa sababu
Because he was having work to do here.
alikuwa na kazi ya kufanya hapa.
Then he went and left you the work.
Alafu akaenda na akakuachia kazi.
So you are anointed the way he was anointed.
Hivyo wewe umepakwa jinsi alivyopakwa,
How God anointed Jesus of Nazareth
jinsi Mungu alivyompaka Yesu wa Nazareti na Roho Mtakatifu
with the Holy Ghost and with power.
na nguvu.
You are anointed with the Holy Ghost and with power.
Umepakwa na Roho Mtakatifu na nguvu, kwa sababu
Because the ministry that Jesus began, he has left for you.
huduma aliyoianzisha Yesu ameiacha kwako.
Our life here should portray Jesus.
Maisha yetu hapa yanafaa kumdhihirisha Yesu.
People should see us and see the life of Jesus, see the works of Jesus, hear the words of Jesus, feel the presence of Jesus.
Watu wanafaa kutuona na waone maisha ya Yesu, waone kazi za Yesu, wasikie maneno ya Yesu, wahisi uwepo wa Yesu.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu sisi
Because we are the same like him.
ni sawa na yeye.
So, he is our God,
Kwa hivyo yeye ni Mungu wetu,
not the God of our fathers.
si Mungu wa baba zetu.
Then again, is our Father.
Alafu pia tena yeye ni baba yetu.
That is interesting.
Yeye inashangaza.
Because if he is our Father, then we look like him.
Kwa sababu kama yeye ni baba yetu, basi tunafanana yeye.
If we look like God, why is the devil playing around with you?
Kama tunafanana na Mungu, kwa nini shetani anacheza na wewe?
Which part of you
Sehemu yako gani
has not been transformed to be like God?
ambaye haijageuzwa kufanana na Mungu?
And why?
Na ni kwa nini?
If there is, ignorance has kept you there.
Kama kuna yeyote ufahamu, kukosa ufahamu kumekuweka pale.
Yeah. Hebrews chapter number 10, is it? Hebrews chapter 2,
Waebrania mlango wa 2 mstari wa 11.
verse 11. I'm almost done.
Karibu nimalize, alafu mtu ataenda
And then somebody will go and invite his friend, brother, sister, and enemy
atakaribisha marafiki zake, ndugu, dada na adui,
for some good luncheon.
kwa sababu ya kukula mkutano.
Hebrews 2:11.
Waebrania, waraka kwa Waebrania 2:11.
The Bible says, praise God.
Biblia inasema, amen.
Are you there?
Je, uko hapo mbele yangu?
Ahead of me? Hebrews
Waraka kwa Waebrania 2:11.
2:11. The Bible says, why am I getting it very late?
Biblia inasema,
For both he has sanctified, for both he that sanctifies and they who are sanctified are all one.
maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Nitakase kwa damu yako. Sawa, nimekutakasa. Ili ufanye nini? Ili uwe kama mimi.
Amen.
For the Bible says, hallelujah,
Maana Biblia inasema, haleluya,
For which cause he is not ashamed to call them brethren.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Amen.
So, to the world, please listen to me, there should be many Emmanuels.
Hivyo kwa dunia, kwa ulimwengu, tafadhali sikie, inafaa kuwe na Emanueli wengi.
Before the devil,
Mbele ya shetani
there should be many gods.
inafaa kuwe na Mungu wengi, miungu wengi,
So that what the devil does with non-believers, he should never do to you and with you and around you.
ili kwamba kile ambacho shetani anafanya na wasioamini hafai kufanya na wewe karibu nawe pamoja nawe.
Listen to me.
Nisikize, siamini.
I don't believe. If I find an unbeliever having malaria,
Nikipata asiamini akiwa na malaria,
I know this, you may not agree, but I don't have a problem.
najua hii pengine usikubaliane na sina shida, mimi siamini kwamba kama asiamini ana malaria na mimi na malaria, kwamba malaria yetu inafanana.
I know what I'm saying. I don't believe if an unbeliever has malaria and I have malaria, then our malaria is the same. I don't believe.
Siamini.
I'm too special to share
Mimi ni speciali sana kuweza kushare malaria moja na asiamini.
the same malaria with an unbeliever. Their bodies are flesh and blood.
Miili yao ni mwili, nyama na damu.
My body is the house of God.
Mwili wangu ni nyumba, hekalu la Mungu.
In them can dwell anything,
Ndani yao kunaweza dumu chochote, lakini ndani yangu ni Mungu peke yake anayekaa ndani.
but in me only dwells God. I don't believe God can dwell with any sickness.
Siamini Mungu anaweza kaa na ugonjwa wote.
I think if you are keen, you have heard me well.
Nafikiria kama uko makini umenisikiza vizuri.
I've not said I can never fall sick, but I don't believe my sickness is the same like those of non-believers.
Sijasema kwamba siwezi kamwe anguke, lakini siamini kwamba ugonjwa wangu ni sawa na wale ambao hawaamini.
In many ways, let me give you two.
Kwa njia nyingi sana.
One, hallelujah.
Ya kwanza ni kupatia haleluya.
Before the enemy reaches me, he must touch Jesus.
Kabla adui anifikie lazima amguse Yesu.
So the level that I get sick has been measured by Jesus that I'm able to overcome.
Kwa hivyo kiwango ambacho nakuwa mgonjwa kimepimwa na Yesu kwamba naweza kushinda.
And therefore, no sickness can kill me.
Na hivyo hakuna ugonjwa ambao unaweza kuniua. Amen.
Oh, some of you are agreeing with me.
Baadhi yenu mnakubaliana nami.
I thought you are not agreeing.
Nifikiri hamkubaliani nami.
Are you agreeing to please me or are you agreeing because you know what you're saying?
Je, mnakubaliana kunifurahisha ama
You don't need any Holy Ghost thing here. You need understanding of the scripture.
hauhitaji Roho Mtakatifu hapo, unahitaji tu fahamu wa maandiko.
Number two, the reason as to why the devil attacks an unbeliever cannot be the reason as to why he attacks me.
Ya pili, sababu ya kwa nini shetani anavamia asiamini haiwezi kuwa ile sababu ambayo anaitumia kunivamia mimi.
For them, he comes to steal, kill, and destroy.
Kwa sababu kwao hao anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
For me, he comes because he has been allowed by my Father for a good reason.
Kwangu mimi anakuja kwa sababu ameruhusiwa na baba yangu, kwa sababu ya sababu bora.
That is why amid this calamity, I can rejoice and dance because I know I'm different.
Hiyo ndio sababu kati ya changamoto naweza furahia na kucheza, kwa sababu najua kwamba mimi ni tofauti.
Jesus is not ashamed to call me his brother.
Yesu haaibiki kuniita ndugu yake.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu anatakasa.
Because he sanctifies. And when he sanctifies, the sanctified becomes like the sanctifier.
Anapotakasa, yule ambaye ametakaswa anakuwa kama yule anayetakasa.
So he is our God, not the God of our fathers.
Kwa hivyo yeye ni Mungu wetu, si Mungu wa baba zetu.
And then he is our Father.
Alafu sasa yeye ni baba yetu.
Then let me show something very fast as we close.
Acha nikuonyeshe haraka tunapofunga.
1 Peter chapter 1, verse 8. 1 Peter 1:8.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:8.
It says, whom having not seen you love, in whom though now you see him not, yet believe. You rejoice with joy unspeakable and full of glory. Ooh.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
Yaani mnampenda na hamjamuona.
Ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Sana. Do you know what that means?
Je, unajua nini hii inamaanisha nini?
Pastor, right? It means you should not rejoice because of the things that make them rejoice.
Mchungaji Rai, inamaanisha kwamba haifai ufurahi kwa sababu ya vitu vinavyowafanya ufurahie.
The source of our joy is different.
Chanzo cha furaha yetu ni tofauti.
What does that mean? The source of our joy comes from our knowledge of our identity.
Inamaanisha nini? Chanzo cha furaha yetu kinatoka mahala pa ufahamu, ufahamu wa kitambulisho chetu.
Hallelujah. And by faith, we are who we are.
Haleluya! Na kwa imani sisi ni wale ambao
And if faith has made me a son and a brother to Jesus, if faith has given me eternal life, so that today, if I pass, I've just passed, but I'm continuing, then the same faith is able to make me happy without a mental, genuine, logical, reasonable reason of joy.
na kama imani imenifanya kuwa mwana na ndugu wa Yesu, kama imani imenipa uzima wa milele, hivi kwamba leo kama naweza kufa, nimepita tu, lakini naendelea, basi hiyo imani hiyo hiyo inaweza kunifanya niwe na furaha bila sababu yoyote ya kifikra ya kiakili ya kufuraha ya furaha.
I don't need to eat well to rejoice.
Sihitaji kula vizuri ili nifurahi.
I need to know who I am to rejoice.
Nahitaji kujijua mimi ni nani ili nifurahi.
I don't need to have money to be happy.
Sihitaji kuwa na pesa nifurahi.
2026, may the world be astounded at the level of your joy.
2026. Na neno likaweza kuweko mahali ambapo unapata furaha yako.
May the world look at how happy you are and wonder if you have gone nuts.
Neno likuangalia jinsi ambavyo nalifurahia kama kama umeanza kichaa kama kuna chochote.
If anything, we are not normal people.
Sisi watu wa kikawaida, sisi ni watu wa kimungu wa kitawa,
We are supernatural people because we live two lives the same time.
kwa sababu tunaishi maisha mawili wakati mmoja.
Our spiritual life is more pronounced than our physical life.
Maisha yetu ya kiroho yanaonekana kukamilika zaidi kuliko maisha yetu ya hiyo.
That is why in the physical we are dead and our lives are hid with Christ in God, so that the life that we live is not of our own, it's of God.
Ndio sababu katika sisi tumekufa na maisha yetu yamefichwa na Kristo Yesu katika Mungu. Ili maisha tunaishi si maisha yetu wenyewe, ni maisha ya Mungu.
If the life you live is not of your own and is of God, then who can kill you?
Kama maisha ambayo unaishi si yako mwenyewe, ni ya Mungu, basi nani anaweza kukuua?
Who can destroy you?
Nani anaweza kuharibu?
What should dictate your joy?
Nini kinafaa kuamua furaha yako?
Not the things that make them happy.
Si vitu vinavyofanya furaha.
When they dance, some of them are dancing foolish, useless things.
Wakati
Actually, some of them are dancing when they're supposed to cry.
baadhi yao wanacheza wakati wanafaa kulia, wanachezea vitu vipumba vya upumbavu.
But for us, we have joy unspeakable,
Lakini kwetu sisi tuna furaha isiyoneneka ambayo imejaa utukufu.
full of glory. Verse number 9.
Mstari wa 9 inasema nini?
What does it say? Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Katika kuupokea mwisho imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Ooh, this faith will end and the reality will come.
Hii imani itaisha na uhalisi utakuja.
We are going not to meet the Lord by faith, my brother. No.
Hatuendi kukutana na Bwana kwa imani, ndugu yangu.
We're going to meet him. We don't need faith there.
Tunaenda kukutana naye, hatutahitaji imani pale.
The Bible says we will see him
Biblia inasema kwamba tutamuona jinsi alivyo.
as he is. So the end of our faith is a greater reality.
Kwa hivyo mwisho imani yetu ni uhalisi mkuu.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
Of which salvation. Just look at that.
Hebu angalia tu.
Brethren, we are better than their time.
Sisi ni tuko bora kuliko wakati wao.
Of which salvation the prophets have inquired and searched diligently.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza kwa bidii.
They did not enjoy it.
Hawakufurahia, hawakukumbana nayo, hata waliweza kutoa unabii na wakashangaa.
They did not even encounter it. They prophesied and wondered. For us, it is fulfilled and we enjoy.
Kwetu sisi imetimizwa na tunafurahia.
Unto us, not unto them.
Kwetu sisi, kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, si kwa ajili yao, kwa ajili yetu.
Unto us, a child is born. The Bible says, who prophesied of the grace that should come unto you.
Biblia inasema ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Yeah. The prophets never tasted grace.
Manabii hawa hawakuwahi ionja neema.
The grace of salvation is unto the church only.
Neema ya wokovu ni kwa kanisa tu peke yake.
If the prophets admired it,
Kama manabii walitamani,
and yet we admire their time, we have a problem.
na ili hali sisi tunatamani wakati wao, tuna shida.
At their best, they are something more to admire.
Katika ubora wao walikuwa na kitu bora zaidi cha kutamani.
No, you're not getting me. You're not getting me.
Haunipati.
When you look at Jeremiah at his best as a prophet, he says, there's something I've spoken about which I've not encountered.
Unapomwangalia Yeremia wakati alipokuwa mzuri sana kama nabii, anasema kwamba kuna kitu ambacho nimekinena ambacho sijakumbana nacho.
Then that thing comes to be fulfilled in your life.
Alafu sasa hicho kitu kinakuja kutimizwa kwa wakati wako.
Who is better?
Nani ni bora?
Who is better?
Nani aliye bora?
Who is better?
Nani aliye bora?
What is the better time?
Ni wakati upi ulio bora?
Our time.
Wakati wetu.
Let the devil know it.
Wacha shetani ajue.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Such What of what manner of the time the Spirit of Christ which was in them did signify, when it testified beforehand the suffering of Christ and the glory that should follow.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Utukufu utakaokuwako baada ya hao. Verse 12.
Mstari wa 12.
Unto whom it was revealed,
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yetu
that not unto themselves, but unto us, they did minister the things which are now reported unto you
walihudumu katika mambo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu
by them that have preached the gospel
na wale waliohubiri kwenu ni
unto you with the Holy Ghost sent down from heaven.
kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Which things?
Mambo yapi?
The angels desire.
Mambo hayo malaika wanatamani
Wengine wanataka wawe kama malaika na malaika wanatamani wawe kama wewe.
kuyachungulia.
Na kama wokovu imetuboresha kuliko malaika, basi inatakana tukae aje? Tulicho nacho inatamanisha angels
Amen.
because of what we are celebrating today.
Kwa sababu ya kile ambacho tunasherehekea leo.
Hallelujah. May God beautify the part of your life that has not become beautiful. May God give joy to that part of your heart that is full of sorrow.
Na Mungu arembeshe sehemu ya maisha yako ambayo haijarembeka, apeane sehemu ya moyo wako furaha ambayo ina huzuni, ufahamu kufurahi kutoka ndani.
May knowledge make you begin to rejoice from within. That is why 2026, we purpose to celebrate God in this place
Ndio sababu 2026 tunakusudia kumsherehekea Mungu mahala hapa na furaha isiyoneneka kwa sababu ya utukufu.
with joy unspeakable because of the glory. Amen.
Amen.
Now, there's another aspect of this Jesus.
Sasa kuna kitu kipengele kingine cha huyu Yesu.
Romans chapter 8 verse 16.
Warumi 8:16.
I believe the race is at a good speed.
Naamini kwamba mbio iko katika kasi nzuri.
Don't you feel
Hauhisi kwamba kasi ni nzuri?
the speed is good? So you don't need to worry.
Kwa hivyo hahitaji.
The Bible says in 8:16, the Spirit himself bears with our witness with our spirit that we are children of God.
Biblia inasema katika Warumi 8:16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Being children qualifies us to be heirs.
Kuwa watoto inatuhitimisha kuwa warithi.
Verse 17 is very powerful.
Na kama tu watoto basi
Before you inherit anything as a son from God, you must first inherit God.
kabla urithi chochote kama mwana kutoka kwa Mungu, ni lazima ukamrithi Mungu mwenyewe.
Oh, are you reading?
Je, unasoma?
Heirs of God.
Warithi wa Mungu.
We inherit God. What do we inherit in God?
Tunamrithi. Tunarithi nini kutoka asili ya Mungu?
God's nature. Jesus gives you God's nature.
Yesu anakupa asili ya Mungu.
So in you, you have the nature of God.
Kwa hivyo ndani yako una asili ya Mungu.
When God looks around the globe, around men, when he looks at you, he sees his image.
Wakati Mungu anaangalia, akitazama dunia, akitazama wanadamu, anapokutazama anaona sura yake.
Problem is that you don't know, but the devil knows.
Shida ni kwamba hujui, lakini shetani anajua.
Ni mbaya sana adui wako ajue uwezo wako yenye hujui. Hallelujah.
Amen.
So the first thing, we are heirs of God.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, sisi ni warithi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Don't think like a non-believer.
Usifikiria kama asiamini.
Refuse to feel like a non-believer.
Kataa kuhisi kama asiamini.
We will relate around them, but with an understanding.
Tutahusiana pamoja nao, lakini na ufahamu,
So that when they begin to pain over things,
ili kwamba wakianza kusikia uchungu wa kuhusu vitu fulani, sisi hatuungani pamoja nao.
we don't join them. Me, I refuse to fit into some things.
Mimi nakataa kuweza kujiingiza katika baadhi ya vitu.
I say I refuse.
Nasema nakataa.
So much when I realize the multitude is going with what have been raised above,
Haswa sana wakati natambua kwamba umati unaenda na kila ambacho nimeinuliwa juu yake, sitaweza kubali kuingia ndani.
I'll not succumb. Nimebaki peke yangu tena. Nilikuwa nimepata washirika. Nimebaki peke yangu tena. God have mercy on me. When did you leave me again?
Uliniacha tena wakati upi?
Please come back.
Tafadhali rejeeni.
I'm here for your good.
Niko hapa kwa sababu ya uzuri wenu.
Please.
Oppression.
Na mateso yao yasiwe mateso yako, na machungu yao yasiwe machungu yako, na huzuni zao zisiwe huzuni zako,
May their pain not be your pain. May their sorrow not be your sorrow. May the cause of their joy not be the cause of your joy.
na sababu chanzo cha furaha yao kisiwe chanzo cha furaha yako,
Wow. May the cause of their fear
na vyanzo vya uoga wao visiwe vyanzo vya uoga wako.
not be the cause of your fear. We are not like them. We have a nature that is new.
Sisi si kama tuna asili ambayo ni mpya,
And this nature only God has it.
na hii asili ni Mungu tu aliye naye.
Then the Bible now says, and joint heirs with Christ.
Biblia sasa inaendelea na waridhio pamoja na Kristo.
What did Christ inherit from the Father?
Yesu alirithi nini kutoka kwa Baba?
Please, that is your homework.
Tafadhali, hiyo ni kazi yako ya ziada nyumbani.
Until God says, I've glorified your name and I'll glorify it again.
Hadi Yesu Mungu asema kwamba nilitukuza jina lako na nitalitukuza tena.
I've glorified you and I will glorify you again.
Nimekutukuza na nitakutukuza tena.
Now, if we are joint heirs, whatever benefit Jesus enjoyed from the Father, we should enjoy.
Sasa kama sisi ni warithi pamoja, faida na uzuri wote ambayo Yesu alifurahia kutoka kwa Baba yafaa tufurahie sisi.
Please, these are not prayers that you pray with fear. No.
Tafadhali, haya si maombi ambayo naomba kwa uoga.
Inheritance is a right.
Urithi upo.
By the way, one of the elements that will show God that you are mature enough for inheritance is how you pray.
Mojawapo ya kipengele ambacho kitamuonyesha Mungu kwamba uko tayari kwa ajili ya kurithi ni jinsi unavyoomba.
Baba saidia, Baba saidia, then he knows this one is still useless. This one is.
Anajua huyu bado hajatosha.
That is Galatians chapter 4.
Hiyo ni Wagalatia, bado wewe ni mtoto.
You are still a kid. Wicked people will still help you.
Watu waovu bado watakusaidia.
You will still be at their mercy.
Bado utakuwa chini ya neema.
I refuse that in the name of Jesus.
Nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
I will go to the Father and say, Father, thank you for making me a heir of yourself.
Tena kwa Baba niseme, Baba, asante kwa kunifanya kuwa mrithi.
I love your nature that is in me.
Napenda asili yako ikazidi, e Bwana.
May it increase, O Lord. Then the Father says, this one is maturing.
Alafu Baba anasema huyu anakuwa, huyu anakuwa.
This one is maturing. Father, if Jesus overcame as a heir and I'm a co-heir with him, thank you for I've overcome.
Baba, kama Yesu alishinda kama mrithi, na mimi ni mrithi pamoja naye, asante maana pia nimeshinda.
Lord, increase my victory.
Bwana, ongeza ushindi wangu.
Hii mambo ya kuingilia kati ya ninyi na ninyi. Oh. Say amen.
Sema amina.
So only sons can be heirs.
Amen. Kwa hivyo ni wana tu wanaweza kuwa warithi.
They were not sons, so they cannot be heirs.
Wao hawakuwa wana, kwa hivyo hawezi kuwa warithi kamwe.
They were them that depended on the God of their fathers.
Walikuwa wale wanaotegemea Mungu wa baba zao.
We are those who depend on God, our God.
Sisi ni wale ambao tunamtegemea Mungu, Mungu wetu,
God, our Father.
Mungu baba yetu,
God, our inheritance or our heritage.
Mungu urithi ama urithi wetu.
David says, Oh my soul, arise and praise the Lord.
Daudi anasema, nafsi yangu inuka ukamsifu Mungu Bwana.
Which part of you is not praising the Lord?
Ni sehemu gani yako ambaye haimsifu Mungu?
Many years back, more than 10, I think 12, I told you something.
Miaka mingi iliyopita, zaidi ya 10 iliyopita, kama 12.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That when I was staying at Njau's plot,
Kwamba nilipokuwa nakaa katika ploti ya Njau,
and it was a day for our meeting in Kachibora,
na ilikuwa siku ya mkutano wetu kule Kachibora,
I woke up with my head pounding.
niliamka na kichwa kikiniuma.
I used to have a bicycle.
Nilikuwa na baiskeli.
Amen.
Amina.
So I told my head,
Kwa hivyo nikaambia kichwa changu
the cooperation you have with the devil is your own.
kwamba wewe mshikamano ulionao ama kushirikiana na shetani ni yako wewe mwenyewe.
I'm going for the meeting.
Mimi naenda mkutano.
Remain with the devil.
Baki na shetani.
I'm gone.
Mimi naenda. Nimeenda.
Nikachukua baiskeli. Up to tomorrow, I can't remember how that head disappeared.
Hadi kesho. Sikumbuki jinsi ambavyo kuumba na kichwa kilipotea.
When you know who you are, there are things that will not push you back to the blanket when people are working.
Ukijua wewe ni nani, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakusukuma urudi kwa blanketi wakati watu wanafanya kazi.
There are dreams you can never dare dream.
Kuna ndoto ambazo hautathubutu kuota.
Me, I can never dream I'm dying.
Mimi siwezi kuota kama nimekufa.
How?
Jinsi gani?
How?
Jinsi gani?
How?
Aje tu.
Who can bring it?
Nani anaweza ileta?
And some of you, not even a month has gone, you dreamt yourself in a coffin. How?
Na baadhi yenu hata mwezi hujapita ulijiota huko kwa jeneza.
Wow. Sasa hata vitu zenye nasikia hapa ni mingi. Wewe umewahi Yesu hakuzikwa kwa kaburi lake. Somebody offered homework.
Kazi ya ziada.
Now the Bible says we are heirs.
Biblia inasema sasa kwamba sisi ni warithi.
We have inherited God.
Tumemrithi Mungu.
The nature of God is in you. I prophesy, may the nature of God in you, because now you know, may it grow and supersede your human nature.
Asili ya Mungu iko ndani yako kwamba asili ya Mungu ndani yako, kwa sababu sasa na ikakue ikaweze kushinda asili yako ya kibinadamu.
Praise the Lord.
Amen.
2 Corinthians 3:18.
Wakorintho wa pili 3:18.
I'm near through now. 2 Corinthians 3:18.
Wakorintho wa pili 3:18.
But we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo.
This meeting of 25th December 2025 is meant to change you to After you leave this place, the image of Christ in you will have increased to 80%.
Huu mkutano wa tarehe 25 Disemba unafaa kubadilisha kutoka hapa, unatakiwa ufananishwe na mfano wa Yesu.
Anything that did not dare your master should not dare you in the year to come.
Kila kitu ambacho hakiwezi kumdhubutu Bwana wako hakifai kukudhubutu wewe, maana tunabadilishwa tufanane na mfano huo, kutoka kwa kiwango kimoja cha utukufu hadi kwa kiwango kingine.
We are being changed into his image from one level of glory to another level. Please desire the glory of God to grow, the image of God to grow in you.
Tafadhali tamani mfano wa Mungu ukaweze kukua ndani yako.
Desire that the image of God may supersede your image, may grow beyond, may swallow your image.
Tamani kwamba mfano wa Mungu ukaweze kushinda mfano wako, ukaweze kumeza mfano wako.
Praise the Lord.
Amen.
Hebrews 3:8.
Waebrania 3:8.
Hebrews 3:8.
Waraka kwa Waebrania 3:8.
Wow. Harden not, no. Hebrews 3:8, okay? 3:18. Is it 3:8?
3.
Hebrews 3:8. Harden not your hearts as in the provocation. No, that's not what I want. Let's run to something else.
Kimbia kwa kitu kingine.
But I have to get it anyway.
Inafaa lazima ipate.
Shetani anaweza iba kitu kingine lakini si maandiko. Hiyo pia imepita mtu. Ndio vile vitu hupita watu. 13:8, sorry.
Waebrania 13:8.
Wabarania.
Waebrania, samahani.
Oh. Jesus Christ.
Yesu Kristo,
Some of the things I'm hearing, I may be forced not to tell you.
vitu ambavyo navisikia baadhi yao.
Jesus Christ, the same yesterday,
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo
today, and forever.
na hata milele.
It is only God's nature that does not change, does not decay, does not expire.
Ni asili tu ya Mungu isiyobadilika, isiyoharibika, isiyopitwa na wakati.
There is a nature in you that cannot grow old.
Kuna asili ndani yako ambaye haiwezi zeeka kamwe.
There is a nature in you that no sickness can challenge.
Kuna asili ndani yako ambaye hakuna ugonjwa wote unaweza kupa changamoto.
There is a nature in you that age cannot tamper with.
Kuna asili ambaye umri hawezi kusumbuana nayo.
So let me handle this yesterday, today, and forever, and then we close.
Kwa hivyo acha nishughulikie hii jana, leo na hata milele, alafu tufunge.
When is yesterday?
Jana ni lini?
And when did this yesterday begin to be yesterday?
Na jana hii ilianza lini kuwa jana?
You know, at times I pray that you read the scripture with open eyes.
Unajua wakati mwingine naomba kwamba ukaweza kusoma maandiko na macho yaliyo wazi.
Yesterday is not Wednesday.
Jana haikuwa Jumatano, si Jumatano.
This yesterday is not Wednesday.
Hii jana si Jumatano.
The yesterday of our operation is Wednesday.
Jana ya kazi zetu ilikuwa jana Jumatano,
But the yesterday of the nature of God, which is your nature, is not yesterday.
lakini jana ya asili ya Mungu ambayo ni asili yako si jana.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
You were in God's mind before everything was.
Wewe ulikuwa katika nia ya Mungu kabla ya mambo yote kuwepo,
Not as a useless thing, but as a heir of God.
si kama kitu bure, lakini kama mrithi wa Mungu.
Please, may you not be found dragging behind what God wants you to be by now.
Tafadhali usipatwe ukiweza kusonga songa nyuma kwa kile ambacho Mungu anataka uwe kufikia sasa.
Kufikia sasa. Kufikia sasa.
Amen.
The same today.
Jana yeye ni yule yule jana na leo.
When did today begin being today?
Leo inaanza lini kuwa leo?
Because those who were there yesterday, I think you said the word today is Wednesday.
Kwa sababu wale waliokuwepo jana, nadhani ulisema leo, ulisema jana Jumatano ni Jumatano.
Those who lived in the year 0000, before countings began, that is Genesis chapter 1.
Wale ambao waliishi kwa mwaka 000 kabla kuhesabu kuanza katika Mwanzo 1,
Because God introduced countings in Genesis chapter 1.
kwa sababu Mungu alianzisha kuhesabu katika Mwanzo mlango wa kwanza.
That today was still there.
Hiyo leo ilikuwa bado ipo.
Then the Bible says, forever.
Na sasa Biblia inasema na hata milele ni lini?
When is forever? Question.
Swali.
If he has not changed,
Kama hajabadilika, haleluya.
hallelujah, the one who made the heavens and the earth has not changed, then he is in you
Yule aliyeumba mbingu na dunia hajabadilika, na kwamba yuko ndani yako sasa, na wewe uko kama yeye,
and you are like him, and then you and him are one.
alafu wewe na yeye ni mmoja.
Then why are we seeing this difference?
Basi kwa nini tunaona utofauti huu?
Why do you look like men more than like God?
Kwa nini unaonekana kama wanadamu zaidi kuliko kama Mungu?
Why do you reason like men than reason like your true identity
Ni kwa nini unawaza sana kama wanadamu kuliko kama kitambulisho chako halisi
as a son of God?
kama mwana wa Mungu?
So, let me conclude.
Hivyo wacha nihitimishe.
The I am, Jesus the I am, is in you.
Yeye niliye, Yesu niliye, yuko ndani yako.
I am what?
Mimi ni nini ama nani?
I am what?
Mimi ni nani?
I am the source of everything.
Mimi ni chanzo cha kila kitu.
I'm in you.
Niko ndani yako.
I am peace.
Mimi ni amani.
I'm in you.
Niko ndani yako.
And I'm not just peace.
Na mimi si amani tu.
He told the disciples, the peace I give to you
Aliwaambia wanafunzi kwamba amani niwapayo,
is not as the world gives.
si kama vile ulimwengu unapeanavyo.
He gave them peace.
Aliwapa amani, alisema nawapeni.
He said, peace I give unto you. To us, he doesn't give us peace.
Kwetu sisi hatupi amani,
He is in us the peace.
yeye amani yuko ndani yetu.
Then how much peace should we enjoy?
Basi nafaa uwe na amani kiasi gani na furaha, ama na kufurahia hiyo amani?
Okay. Praise the Lord.
Amen.
Malachi 3:6.
Malaki,
Then we read the last verse and then we pray.
alafu tusome mstari wa mwisho na tuombe.
Malachi 3:6.
Malaki 3:6.
The Bible says,
Biblia inasema,
I'm waiting for I am the Lord, I change not.
kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
There's no day I'm weak.
Hakuna siku mimi ni dhaifu.
There's no day I am man.
Hakuna siku mimi ni mwanadamu, nabaki Mungu.
I remain God. I don't grow young.
Sifanyiki kuwa mchanga, sikui mzee, siwi dhaifu, sifanyiki kuwa na nguvu.
I don't grow old. I don't get weak. I don't get strong. I am the same.
Mimi ni yule yule.
Then now the Bible says, this God has become your God
Alafu sasa Biblia inasema huyu Mungu amefanyika kuwa Mungu wako kupitia Yesu.
by Jesus. This God has become your Father by Jesus.
Huyu Mungu amefanyika baba yako kupitia Yesu.
From the day you are born again, God expects your image to be changing every time to be like him.
Kutoka siku uliyookoka, Mungu anahitaji ama anakusudia na kutarajia mfano wako ubadilike kila siku ukafanyike kama yeye, fanana na yeye.
Every time. Now, what does that mean? If you want to be like him,
Hiyo inamaanisha nini?
Kama unataka kufanana na yeye, ni lazima umsome
you must study him and study you and see what is not in you and is in him,
na ukaweze kujisoma mwenyewe na uone ni nini kisicho ndani yako na kiko ndani yake, na ukaweze kukua ndani yake, uombe kuihusu, ukaweze kuinena, ukaifikirie, ukaiamini, ukaitembee.
and grow in it. Pray about it. Speak it. Think it. Believe it. Walk it. Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Then now,
Alafu sasa
as I finish, the I am
napomaliza, yeye niliye yuko ndani yako.
is in you. 1 Peter 2:24.
Petro wa kwanza 2:24.
1 Peter 2:24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
I'm using that as an example.
Natumia hiyo kama mfano.
Who his own self bore our sins in his own body on the tree,
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
that we, being dead to sins,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
should live unto righteousness.
tuwe hai kwa mambo ya haki.
What is sin?
Dhambi ni nini?
Somebody is saying transgressing God's laws.
Namaanisha mtu anasema kugeuka amri ama sheria za Mungu.
The Bible says should live unto righteousness.
Biblia inasema yafaa tuishi kwa haki
By whose stripes
na kwa kupigwa kwake nyinyi mtaponywa.
you will be healed.
Amen.
Look at you. You're saying amen.
Amen.
You're saying amen to a lie.
Nikitazama sana, nasema amina kwa uongo,
By whose stripes
kwa mapigo yake mliponywa.
you are healed. What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
You were healed.
Ulipona.
Mliponywa.
Amen.
Somebody may say grammatically, then why am I sick?
Mtu anaweza sema basi kulingana na sheria za lugha, kwa nini mimi ni mgonjwa?
And I can answer you scripturally, spiritually, you are not sick.
Anaweza kukujibu kimaandiko, kiroho, wewe si mgonjwa,
It's your body.
Amen.
ni mwili wako, si wewe.
It's not you. You are the one who allows yourself to be sick.
Oh yes.
Ni wewe unayejiruhusu uwe mgonjwa, ni mwili wako unaogonjeka.
It is your body that gets sick. And when your body gets sick, you are healed, you should heal the body.
Na wakati mwili wako unagonjeka, ni wewe uliyeponywa, unafaa uponye mwili wako.
Amen. Amen.
You are.
Muli
Oh yes.
2026.
Amen.
2026,
I'm praying in the name of Jesus that may this knowledge be practical in your life.
naomba kwa jina la Yesu kwamba na ufahamu huu uwe halisi katika maisha yako,
That the one we are celebrating his birth today,
kwamba yule ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake leo,
some wise men of the East
wale wa mamajusi wa mashariki
understood by revelation that this is not a baby in a manger.
walifahamu kwamba huyu si mtoto katika hori.
Men who had not the Holy Ghost in them
Watu ambao hawako na Roho Mtakatifu ndani yao walielewa Kristo.
understood the Christ. How about us?
Na je, sisi ninaomba tafadhali, Yesu hajazaliwa kwa ajili ya kuonyesho.
I pray, please, Jesus is not born for a show. Jesus is born so that you may be born again.
Yesu amezaliwa ili ukaweze kuzaliwa tena, na kuzaliwa kwako mara tena
And your born againness makes you to be more like God than like man.
kuna kufanya uwe zaidi kama Mungu kuliko kama wanadamu.
As you celebrate today, write down a few things that you have not seen in your life.
Unaposherehekea leo, andika chini mambo machache ambayo hujaona katika maisha yako,
And yet Jesus has done them.
na ili hali Yesu ameyafanya.
And yet, not he has done, it is your nature.
Ni asili yako.
You have a healed nature.
Uko na asili iliyoponywa, naipenda.
I like it. Mzee Edward, you have a healed nature because by the stripes of Jesus you were.
Una asili iliyoponywa kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu.
So the nature of a saved person is a healed nature.
Kwa hivyo asili ya mtu aliyeokoka ni asili iliyoponywa.
Amen.
When you believe that, you will speak it, you will live it, you will defend it, you will pray about it.
Unapoamini hiyo, utainena, utaiishi, utaitetea, utaiomba kuihusu.
And the more the nature of God is formed in you,
Na vile ambavyo asili ya Mungu inapatikana ndani yako kwa wingi, ndio vile ambavyo udhaifu wa asili ya kibinadamu utakuacha kabisa.
the more the weaknesses of the nature of humanity leaves you. So, as I close, as we celebrate The birth of Jesus.
Hivyo napofunga, tunaposherehekea Kuzaliwa kwa Yesu,
Let nobody challenge you.
na mtu yeyote asikutie changamoto.
Who said he was born on 25th? I don't care.
Nani aliyesema kwamba alizaliwa tarehe 25? Sijali
If anything, I'm not celebrating the day.
kama kuna chochote. Mimi sisherehekei siku,
I'm celebrating the event which sometimes happened in some day.
nasherehekea matukio. Tukio ambalo lilitokea kwa siku fulani, sitaki kujua
I don't want to know. If they gave the 25th of December, no problem.
kama ilikuwa
At least he was not born twice.
kwa hakika hakuzaliwa mara mbili.
So let my 25th be that day.
Kwa hivyo acha tarehe yangu 25 iwe hiyo siku, si siku, tukio.
Not the day, the event. And may that event
Na hilo tukio
bear fruit in your life by knowledge.
acha likazae matunda katika maisha yako kwa ufahamu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Rise up on your feet.
Simama, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu.
Tell him, thank you, Jesus. Tell him, thank you, Jesus. Tell him, thank you, Jesus.